Vile vile sikuchoka. Siku ya pili niliamka na kuendelea tena kufanya matembezi. Na hapo unaona hapo ni maeneo kama ya feri, lakini kuna watu pia wanafanya biashara za samaki na nini. Naona barabara ni nzuri, zimenyoka, fukwe ni nzuri. Angalia watu wanavyopenda. Yaani ni kama hali fulani hivi ya upwani pwani Bagamoyo. Unaona majengo hayo sawa. Ya, hizo ni hapo ni sehemu nimeambiwa samaki wanapatikana kwa wingi, kwa wingi sana. Angalia eneo lilivyo, angalia barabara zake ni safi sana. Huku ufukweni kutembea pana kufanya unakuwa very energetic, naona ya, na mimi unaona na peruzi na kudadisi. Lakini hapo unaangalia angalia kuna minazi lakini kwa mbali kule unaona kama kuna sehemu kuna mji, kivuko kile ya kinaenda huko, kuna mji mwingine, lakini hao wavuvi nimeambiwa ndo wanatoka sasa kuvua toka jana. Unaona, oh, such a beautiful region. Unaona, na hapo unaona hiyo, unaona hilo ni jombo la kwenda Komoro. Kumbuka hapa pia kuna usafirishaji na pia kuna Port Authority. Sawa, hiyo ni moja ya meli yani ambayo zinaenda sehemu za huko visiwani hususani Komoro. Unaona, kwa hiyo kuna custom kabisa na watu wanafuata procedure zote. Lakini hapa nimeshika njia, niliambiwa hii njia ndipo kuna ofisi za halmashauri ya mji. Unaona majengo hayo mazuri kabisa. Hii barabara inaelekea ufukweni, lakini hapa kuna majengo kadha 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 kama nilivyokuambia. Hapo tunaona bango la NSSF, ukiangalia kwa mbele yake hapo kuna TTCL. Unaona, angalia hapo ya. Na pia hapo kwa huko pembeni kuna ofisi zingine. Naona hilo ni jengo la NSSF sawa, lakini lipo located kabisa ufukweni. Kwa hiyo nimepata wasaa mzuri wa kujua huu mkoa wa Lindi hapa mjini, ingawa sijapata bahati ya kuzunguka sehemu zote, lakini nilipendelea sana kuzunguka kwenye fukwe za bahari. Watu wengi wanapenda sana mazoezi. Angalia anapishana na hao watu, yaani kuna ari kubwa sana ya kufanya mazoezi. Na mwenyewe nimeenjoy nikitupa mkono wangu bila shaka. Angalia mandhari hiyo. Angalia mandhari hiyo. Nimefanya mazoezi mpaka raha, lakini mzigo nikizungumzia mzigo mimi nazungumzia mma, na mma ni bahari. Unaona jua limepambazuka, unaona kumekucha vizuri kabisa, yaani vizuri kabisa. Naona na hapo naambiwa hiyo ni moja ya eneo pia ambao watu wanakuja kupumzika na kupata vinywaji. Lakini ukiangalia kwa mbali asubuhi, watu wale, unaona vijana kwa wazee wanafanya mazoezi ufukweni, not gym, ufukweni, yaani wanapata hewa yote. Angalia, angalia miti imesheheni ya, unaona bahari hiyo. Sasa kama ulikuwa unaisikia Lindi vinginevyo, Lindi ni nzuri. Ndio hiyo niliyokusogezea hapo mimi. Naona nimependa tu kutembelea ufukweni, maana ufukweni ni sehemu ambayo ni nzuri, ni moja ya maeneo ambayo ninapenda sana kufanya mazoezi sehemu za open space. Kwenye open space ni sehemu ambazo ninazopendelea kufanya mazoezi. Angalia mandhari hiyo, angalia maeneo hayo, angalia maeneo hayo, angalia maeneo hayo, angalia Angalia sehemu hizi, unaona kuna maeneo mazuri kabisa. Huo ni fukwe hiyo, fukwe ya bahari. Naona fukwe hiyo, fukwe ya bahari. Naona maeneo yalivyokuwa mazuri, Taratibu kabisa. Na hizi ni moja ya hoteli ambayo iko hapo, ni nzuri kabisa, unaona. Kwa hiyo unaweza ukaja ukatembelea hapa na ukalala sehemu ambayo ni nzuri kabisa. Angalia maeneo yalivyo. Angalia maeneo yalivyo. Fukweni huko, ufukweni huko, safi kabisa, mji mzuri. Sasa wewe endelea kuwasikiliza watu kwamba walikwambia kwamba Lindi ikoje, lakini mimi ningependa kukuonyesha jinsi ilivyo. Angalia ninavyopita huko. Naona nakopita huko, naona jinsi mazingira yalivyo. Sasa hapa naenda nakaribia kabisa, naangalia minazi hiyo, unaona ni eneo ambalo ni zuri. Nafikiri hata ukija ukikaa siku ukapata muda, hebu uje utembee. Oh, angalia na mbele sasa nakoelekea, ndipo kwenye bahari yenyewe. Ndugu zanguni, tutembee kwenye mikoa yetu, nchi yetu, ubora ni wa kwetu, lazima tuvipende vitu vya kwetu. Utalii kama huu ukaja ukaufanya kutoka kwenye mkoa wako, ni jambo ambalo ni jema sana. Unaona hayo maboma, unaweza kuja ukapata kuja kuangalia maboma kama hayo, unaona hata tu kupita tu kwenye hayo maboma na hivyo vilivyo, ina maana wakati ni mzuri. Sasa angalia ufukwe wenyewe ulivyokuwa msafi, unaona ufukwe ulivyokuwa msafi. Angalia bahari ilivyokuwa ya blue. Huo ni takataka, huo ni makopo. You see? You see? You see? Angalia sande ilivyo, yaani angalia huo ufukwe jinsi unavyopendeza, unaona. Na mimi nafikiri kati ya fukwe ambazo nimetembea na mimi kidogo kadiri Mungu alivyonijalia, hii fukwe Lindi ni pasafi. Hakika Lindi ni pasafi. Wewe angalia tu hapo ni fukwe, hakuna kopo wala hakuna karatasi. Hii inaonyesha ni namna mamlaka inavyojitahidi kutunza fukwe. Unaona? Angalia, unaona maeneo hayo ya see the view, see the view, see the view. Angalia mpaka kule unaona no kisuizi. Watu wa huu mji ni wasafi. Watu wa huu mji ni wasafi na huu mji wenyewe ni msafi. Check. Angalia anavyotembea. I'm paying the work. Yani like never know. Never know one hard. Mimi nimepapenda. Nafikiri nina mpango wa kuendelea kutembelea tena na tena. Angalia bahari inavyovutia. Angalia mkoa unavyovutia. Hiki ni moja ya kivutio. Usisikie ya kuambiwa, tembea mwenyewe uje ujionee kwamba Lindi ikoje. Angalia, was a beautiful tide in the very morning. What a beautiful tides. Okay, see, angalia sehemu za kula kadanse, wenyewe wanasema pipi. Angalia sehemu zilivyokuwa nzuri. Na mida hii ya asubuhi watu huwa wanafanya mazoezi. Fikiria, angalia maeneo, angalia si sehemu ambazo unaweza ukaja ukakaa ukatulia, umechill kabisa. You see? You see? You see? Angalia minazi kule, lakini kama unaona kwa mbali kule, ona hiyo, naona eh? Okay.
Angalia. Lakini kama unaona kule kwa mbali vijana wanacheza mpira. Fikiria fukwe mpaka ucheze mpira, imekuwa nzuri. Yaani mchanga wake nao umekaa very smooth. Yaani sehemu mpaka watu wanaenjoy kufanya mazoezi. Karibu sana, hata siku moja uje utembelee ujionee. Naona? You see? You see? You see? Naona? Sasa hapo vijana asubuhi namna hii wanasakata kabumbu. Kumekucha kabisa. See? You see? You see? You see? Utasemaje sehemu ni pabaya? Kuna taa. Na hapa ukipita usiku, siku moja nitakuja kutembelea usiku uone jinsi mandhari ilivyo na uone zile taa za majumba zinavyo reflect kwenye bahari. Na sisi tunasema this is Paris. Yeah, Lindi ni Paris. Kama ulishawahi kusikia vinginevyo, lakini angalia Lindi au Lindi is Paris. Angalia asubuhi na mapema watu wanacheza mpira kwenye fukwe, haina hata chupa. Angalia watu wanacheza in bare hand, in bare legs, in bare nini feet, bare feet kabisa. Naona means kwamba hakuna hata chupa au takataka yoyote inayokuja huko au kurushiwa huko kwenye hii fukwe. Sawa, otherwise watu wangekuwa wanacheza na viatu. Naona what are the tidings? What is the sunrise? Sunrise, wenyewe wanasema down, machweo. See, kuna sehemu nyingi sana za kula kadansa. Naona sehemu kama hizo, unakuja unakaa, una enjoy, unakula maisha, ni pembezoni kabisa, yani mwa fukwe. Naona naona hizo museum, utake nini? Angalia mji jinsi ulivyo. Huo mji hapa ni katikati ya town, katikati ya town. Kwa hata wewe mwenyewe siku moja jaribu tu ukaa ufikirie, uje utembee, si unaona karibu na town. Haya, hapo sasa naingia sasa katikati ya mji sasa, na mimi nimefanya mazoezi, nimepata utalii wa ndani, nimeuelewa, nimejua nini cha kufanya, wapi kwa kupita, na nimeujua uzuri wa huu mkoa. Na wewe siku moja uje utembee hiyo. Yes. Okay. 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 Mambo ya utalii wa ndani. Tupende nchi yetu, tupende utamaduni wetu, tupende mikoa yetu pasina ubaguzi. Usisikie chochote kutoka sehemu nyingine. Sehemu yoyote ukisikia chochote, hebu jaribu nenda wewe mwenyewe. Nenda wewe mwenyewe utangulie, ukaangalie. See? See? Hapo ndio round about, au ukipenda unaweza ukasema bound allowed. Naona hapo ndio kwenye roundabout, maofisi kibao unayaona. You see? You see? Hapo ndio kwenye kitovu cha mji hapo. See? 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 You see? Kwa hiyo matembezi yangu siku ya pili yalinifikisha hapa. Naona yalinifikisha hapa. Naona, lakini hapa kumbuka ni bado asubuhi sana na mapema. Bado asubuhi sana na mapema. Kwa hiyo watu bado hawajaanza kuamka. Hii ni saa moja moja, watu ndo wanashuka kwenda kwenye majukumu.